Tuje tukusalimie kidogo tujue unaendeleaje bana. Vipi, mbona kinyonge sana leo mama yetu? Kulikoni?
Leo sipo vizuri.
Hapo vizuri tena, make hata simu zako hatujaziona siku nyingi, tukasema ngoja tujipendekeze sasa. Tuna sehemu tunaenda lakini.
Siko vizuri sana kiafya, najisikia tu uchovu uchovu.
Unaendeleaje sasa vipi? Uchovu gani tena mama yetu?
Najisikia homa homa, sijui homa. Sasa mi kwangu imani za homa sina jamani. Nilishawaambia. Mimi imani na homa.
Hapana. Ila
Mi hapa najisikia sikia tu. Hapa nataka nitoke hapa nipige simu kwanza, nataka nipige simu yangu moja nijue nini kinachojiri kwenye huu mwili wangu.
mimi naweza nikakurudisha kwa kumbukumbu tulionayo ya muda mfupi tu kwamba unakumbuka mara ya mwisho wale wazee walivyokuja pale nyumbani kwako nini kiliendelea?
Hamna kilichoendelea.
Lakini si walikuja kuomba msamaha?
Sasa msamaha si una mawili, una kukubali na kukataa. Msamaha ulazimishwi.
Na msimamo wako bado uko pale pale.
Msimamo wangu bado uko pale pale, na hata kama nikikagundua yeye ndo ananipa huu uchovu wa mwili, kama vile alienda kunilimisha mashamba ya mpunga, ndo atanielewesha pia.
Haya, lakini mama Salama, hapa kwetu kweli kuna mashamba ya mpunga au umehisi tu vibaya?
Mashamba ya mpunga sio kwamba lazima ukichukuliwa kwenda kulima ukachukuliwa ulime Dar es Salaam kwa sababu eti yeye yupo Dar es Salaam. Unachukuliwa unaenda kulima hata Chalinze huko, Mlandizi, ili mradi tu kakufanyisha kazi.
Lakini mama Salama, mimi ninakuaga sana, nipo kinyume sana na ninyi. Kwa nini imani yenu huwa inakuwa ipo katika mambo haya mambo yenu yani unayoyafahamu wewe? Yani ukihisi uchovu unahisi kuna fani kanichezea. Ukihisi kichwa kinauma unahisi kuna fani kanichezea. Kwa nini lakini yani imani yenu inakuwa ipo kule kule yani? Shida huwa ni nini?
Kwa sababu tuna mabifu na watu, tunaishi kihusda husda. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima uishi. Mimi nina bifu na ule mganga. Wanataka kuniambia saa hizi mimi nikiumwa nitamuhisi nani?
Umeumwa inategemeana na tatizo la mwili, labda kichwa kinakuuma, inategemeana kuna kitu hakipo sawa.
Ndio maana nikakwambia hivi, we mtoto hebu kuwa muelewa basi. Usinitake ukanipanikisha mimi. Mimi ninachokuambia kwamba nataka nipige simu yangu moja. Nikiambiwa ni hospitali, nitaenda kumeza hivyo vipanado vyao.
Kumbe na wewe unaendaga hospitali.
Hospitali yapo maradhi ambayo sio ya huko. Ya hospitali pia yapo.
Kwa sasa vipi hali yako saizi, unajisikiaje? Maana umesema unaumwa na unaumwa kwa sababu mwili una sehemu nyingi sana, kuna kichwa, mgongo, kifua, nini. Yaani unahisi nini tatizo yani mpaka saizi?
Yaani hapo unavyoniona kama vile nilibeba mijitu. Yaani kama nilichukua mijitu nikaibeba, mwili unaniuma. Mwili unaniuma wote.
Mwili wote. I say pole sana mama yetu.
Asante.
Ukiachana na habari ya kusema kwamba umewasiliana na wazee, unataka kuwasiliana labda na wazee wako, maana sisi hatujui toka mwili umeanza kuuma lini, au unaweza kuambia tu watazamaji kwamba lini umeanza kuugua?
Kwa kweli tangia jana tu ndo sipo vizuri. Sina hata wiki wala nini. Jana nilikuwa siko vizuri kabisa.
Kwa toka jana. Sasa kuna dawa yoyote ambayo umetumia toka jana au umetulia tu?
Na mafushofusho yangu ndo najifusha.
Mama Salama, wewe ni kama unaharibu zaidi.
Naharibu nini?
Kwani usiende hata ukapima kwanza, hata ukapima malaria, upime hata typhoid, ujue unaweza kukuta kuna malaria ndio inayokusumbua.
Ndio maana nikakwambiaje, sisi watu wenye husda huwezi ukaumwa saizi mimi kulupu kaenda kununua panado, hapana. Mpaka nipige simu. Na jana mtandao tatizo, yule mtaalamu wangu wa Sumbawanga mtandao ndo anachonikwaza, afu ananikwaza. Nataka siku nipate ile misimu fulani ilitokaga ile minene ile naisikiaga ndo network haisumbui.
Umpelekee.
Nimpelekee lile simu na sijui nitaenda lini, kwa sababu sasa hivi hali kiuchumi kidogo imeyumba. Na kule ukienda sio unatakiwa uende kinyonge, hapana.
Unampelekea kama zawadi au unampelekea ile naye akupe mizigo ya kutosha?
Zawadi pia na vile vile mimi kwa sababu yule ni wangu, ni bibi yangu, naenda kumsalimia pia.
Kwa hiyo kumbe ajiandae kupokea mizigo. Simu na nini?
Na mambo mengine simu nimezungumzia kwa sababu ya network ananikwaza, kwa sababu nani anatumia kwanza simu ya jirani. Na jirani mwenyewe mpaka akae kwenye mtandao. Na maana kama akiwa hayupo nje ya mtandao, mawasiliano ni madogo.
Lakini mnawasiliana.
Nikiwa na majambo yangu nampigia, na yeye akiwa na shida ya kitu ananiambia.
Sasa kwa mfano yeye akiwa na shida anakuwa na shida gani labda ambao unahisi kwamba yeye huwa ana shida fulani anaweza akanicheki?
Yeye ni binadamu, kuna vitu vinamuishia labda sukari, mafuta, chumvi.
Kwa mwanangu sina sukari.
Mjukuu wangu sina sukari, namfanyia mafekeche, basi maisha mengine yanaendelea.
Sasa Mama Salama, mara ya mwisho mzee aliomba msamaha na msamaha wako nahisi kama uligoma. Vipi, kuna taarifa yoyote ya wewe na ule mganga wako ambaye mmeingia katika mgogoro? Mgogoro naweza kusema mgogoro ambao naona kama hautaki uishe.
Kwa kweli hatuna mawasiliano yoyote mpaka saa hizi. Na pia vile vile mimi mawasiliano naye ya nini? Sitaki na mimi mawasiliano naye. Yeye kama anataka bifu liendelee, acha bifu liendelee.
Lakini yeye alikuja kuomba msamaha akiwa anamaanisha kuwa amekosa, na haileti picha kuona kama mganga inafikia hatua mganga anaomba msamaha eti kwa mtu ambaye amewahi kumsaidia. Hiyo haileti picha kabisa kwa kweli. Huoni kama alijishusha sana kiasi kile yani mpaka kuomba msamaha?
Sijakataa, alijishusha, lakini sheria ya msamaha muhusika uje mwenyewe. Umenielewa vizuri? Uje mwenyewe.
Inawezekana labda alikuwa ametingwa na ubize. Kwa hiyo huo ubize ukasababisha labda mwenyewe akaona ngoja nitume watu wangu kwa sababu hata hao wananiwakilisha mimi. Uwepo wao ni sana mimi nipo katika eneo la tukio.
So kweli. Mimi nilishasema suluhu yangu mimi na yeye aje mwenyewe. Hapo ndo tutakuwa mimi na yeye suluhu zetu tunazimaliza, kwa sababu hata katika hayo mambo tuliyojiingiza ya bifu langu mimi na yeye, bado alikuwa suluhu ni yeye, atakiwa aje tuonane live, tuambiane, tuchanane, aniambie kama mahusiano yataendelea au aniambie kwamba hapa bwana mimi na wewe basi, ila tu nilikuwa tayari na mambo yangu hivyo, ninachotaka ni ukweli. Aje live kwangu mwenyewe.
Unasemaje sasa Mama Salama endapo kipiga simu na ikajulikana kuwa tatizo ni yeye, yani tatizo ni yule yule mganga wako, hapo inakuwaje? Yani umejiandaa vipi?
Ndo atanielewesha.
Lakini hapo umeanza taratibu, unasema unajisikia vibaya, unajisikia vibaya, tusije tukashangaa kesho tunakuta kitu kikubwa zaidi ya hiki. Huoni kama kuna madhara yanaweza kukupata makubwa zaidi, Mama Salama?
Uzuri mmoja, sina uoga, najiamini.
Unajiamini kupitia nini? Lakini kwa sababu mimi ninachoamini Mama Salama, unategemea watu. Yule mzee unayesema yuko wapi? Yuko Sumbawanga?
Bibi yangu yuko Sumbawanga. Na mwingine yuko Morogoro kwenye milima kule.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe unajiamini kupitia watu. Ina maana kwamba wewe mwenyewe hauwezi ukajimudu katika hilo. Kwa nini sasa usiwe mpole na mkakaa chini mkaongea na huyu mtu mkamalizana tu, maisha inatakiwa yaendelee, Mama Salama.
Yangu na mwingine yuko Chole na mwingine yuko Moshi. Si mnaelewa hapa da ndo wale ambao sinaga imani nao sana.
Kama huyo aliyokutenda.
Wapo, lakini pia hapa da siwaaminiki sana. Mimi nataka niende huko kwenye machaka ambapo akitaka kunipa dawa aenda kuchuma nje anaingia ndani.
Sasa unasemaje endapo ikitokea kuwa huyu amekupiga pigo, na anaweza ukashangaa akakupiga pigo baya zaidi ya hili unaloliona. Unaweza ukashangaa unasema mwili unauma, afu kumbe akawa makubwa zaidi ya hayo. Afu ukashangaa hao unaowategemea wote wakanawa mikono. Haujui kama wale watu wanawasiliana lakini.
Hapana, sio kweli. Hawana mawasiliano yoyote. Nikiona vimepamba moto mimi kwani bibi yangu na ule Sumbawanga kwamba milioni mpaka ikanshinde. Anampigia tu salama, anamtumia bibi yake nani, yeye anamuita mama mkubwa sasa, anamtumia nauli. Anakuja chap mara anakuja fast sababu yeye kule ana foleni, ana wateja wengi. Kwa hiyo akija kunisikiliza kama mimi hivi, ni maana anakuja leo anamaliza jambo lake. Kesho labda kama limeshindikana kumalizika leo, asubuhi yeye anatembea.
Kwa hiyo kumbe umejipanga.
Niko vizuri sana, siogopi dudu wala mende jamani. Hizi ni rasharasha tu.
Basi sawa mtazamaji, kama ndo mara ya kwanza kufuatilia hii habari, ni issue ambayo ilimtokea mama yetu Mama Salama. Aliingia mgogoro yeye na mganga wake, walitrafiana sehemu fulani. Huyu mama naye ni mama Wa vimbwanga mbwanga. Kwa hiyo walivyoitrafiana, mwisho wa siku wakaingia katika mgogoro, na mgogoro huo umezaa matatizo makubwa sana. Ila kwa ustaarabu mganga alimwomba msamaha, lakini Mama Salama ametia ngumu mpaka leo. Sijui anaweza akathibitisha kauli kuwa bado hayupo tayari kupokea ule msamaha. Eti Mama Salama haupo tayari kupokea ule msamaha?
Nimekwambia mpaka aje mwenyewe, mbona unajizima data?
Lakini alituma watu, katuma kabisa wawakilishi wake.
Nimekwambia nataka aje mwenyewe, hebu kuwa muelewa basi.
E bana, mtazamaji, amesema mpaka yule mganga aje mwenyewe. Sasa hatujui nini kitakachoendelea, lakini unavyomwona mama yetu saizi anaumwa, amejisikia yeye mwenyewe anavyosema, anajisikia mwili wake haupo sawa. Mama Salama, unawaambia nini sasa hawa watazamaji wako wanaokusikiliza mpaka hivi sasa, japokuwa umekaza kabisa hutaki kupokea habari ya msamaha mpaka uonane naye mwenyewe?
Ninachowaambia tu, mimi niko vizuri. Hii hali itaisha.
Vizuri tena
Hii hali itaisha. Wala wasiwaze kwamba mama Salama mara akafa, hapana, sifi wewe. Mimi bado nipo sana. Inaisha tu, nipeni siku ya leo mtaona matokeo. Kama yeye kweli ndo anafanya hivi, itajulikana pia.
Ila kama ni malaria
Kama ni malaria naenda kunywa dawa.
Sasa kama ni malaria au kama ni ugonjwa hospitalini, si umesema tukupe siku moja, maana kwamba unaweza tukakaa wiki, ugonjwa unaingia mara moja unatoka taratibu.
Sasa mimi tatizo nitakuwa situmii sana dawa za hospitali sana. Hapa yenyewe naenda kujifukiza hapo na mfumbasi wangu. Nikitoka pale nikitoka jasho kama ni malaria imeyayuka.
Wakuombee lakini.
Waniombee nini mwenyewe simjui Mungu, waniombee wapi? Labda waende kwa waganga jamani, na nyinyi nendeni huko mkoa mganga konki mnisitue.
Bana, mimi nashauri tu mumuombeeni mama yetu naye angalau achane na haya mambo ya hao waganga waganga hao. Si unaona anavyoteseka sasa hizi, eti Mama Salama.
Hata siteseki.
Hauteseki. Okay, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.